Mwendelezo wa taarifa tulizonazo, lakini pia na zile ambazo zimeweza kutufikia ni kuhusiana na Paul Makonda kwanza, lakini pia na Mheshimiwa Sugu ambaye pia ni mwenyekiti kwa upande wa chama Chadema katika nyanda za juu kaskazini, lakini pia na maeneo kadha wa kadha. Yote kwa yote ni kwamba kulikuwa na mambo mengi sana yalikuwa na muhusu Paul Makonda kwa kipindi ambacho alikuwa kimya na kwa kipindi ambacho alikuwa likizo. All in all iko official. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana pia na Mheshimiwa Sugu. Kuna baadhi ya watu baada ya kuweza kuona kwamba Mheshimiwa Sugu alivyokuwa hospitali mambo yakawa ndivyo sivyo, na watu wengine wakaanza kutengeneza taarifa, lakini pia kuweza kuaminisha watu kitu ambacho sio cha kweli. Watu wengine wakiweza kusema kwamba Mheshimiwa Sugu alikuwa amelazwa hoi mahututi kiasi kwamba labda anapumulia mipira na kuweza kumpelekea kuweza kufariki, lakini taarifa ambazo zimekuwa bado hazina ukweli ndani yake. Hata katika lile sakata ambalo lilikuwa lina munong'oneza sana Paul Makonda kwamba labda alikuwa katika hali pia naye mbaya. Yani siku zote kama tunavyojua kwamba binadamu hawezi kukosa la kukwambia endapo tu kama akiweza kujaliwa kuweza kuzungumza, lakini atashinda kukwambia endapo kama hana uwezo wa kuzungumza, na maanisha kwamba akiwa ni bubu. Lakini binadamu atakosa pesa, atakosa vingine, lakini sio maneno ya kukupa. Hivyo kuna baadhi ya taarifa inabidi sana tuweze kuzitathmini kabla hatujaziamini na kabla hatujasambazia wengine. Taarifa inabidi tuweze kuwa nazo makini, ndipo tuweze kuzitoa ama kuzisambaza kwa watu wengine. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi ni kuendelea kusubscribe, kulike na comment.